Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe nikijitambulisha. Nafahamu mnanifahamu, lakini ni vyema kufahamiana. Naitwa Hadija Waziri na leo niko hapa kwa lengo la kuzungumzia mambo mbalimbali. Kama ni mtazamaji wa Haswa TV kwa muda wa wiki sasa, tangu kuanzia tarehe 10 ama tarehe 9 tulikuwa katika ziara ya naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mafia, katika ziara yake jimboni kwake kata zote 8 zinazopatikana katika jimbo la Mafia. Na leo nimepata bahati ya kumwalika mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, atajitambulisha lakini pia atazungumza kwa ufupi kuhusiana na ziara mzima. Karibu mwenyekiti.
Kwa jina naitwa Mohamed Hassan Faki, lakini maarufu naitwa Albadawi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia. Tupo hapa katika ziara ya Mheshimiwa mbunge ambayo ametembelea kata zote 8 za wilaya yetu ya Mafia. Kata 8 hizo Mheshimiwa mbunge alikwenda kwa mambo mawili. Jambo la kwanza lilikuwa swala zima la kuelekea uchaguzi ambao utafanyika tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024, uchaguzi wa vitongoji na vijiji pamoja na wajumbe wa vijiji. Kazi ambayo Mheshimiwa mbunge kwa dhati ameifanya vizuri, ametoa maelekezo mazuri kama vile ambavyo katika kikao chetu cha kamati ya siasa tulivyopeana maelekezo. Ziara ya mbunge hii kabla ya kuwa tulianza na ziara za jumuiya za chama na chama chenyewe. Walianza UVCCM, wakafuatia wazazi, wakaja UWT kutembelea matawi yote ya Chama cha Mapinduzi. Na chama pia tukafanya ziara, tukatembelea matawi yote tena ya Chama cha Mapinduzi. Shabaha ilikuwa ni kuandaa wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi huo wa tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024. Mheshimiwa mbunge amekuja tena na utaratibu ule ule katika ziara yake kueleza namna ya mwelekeo wa uchaguzi wetu, lakini pia namna ya kujipanga. Lakini kubwa la mwisho kabisa, Mheshimiwa mbunge amekuja na utekelezaji wa ahadi binafsi za Mheshimiwa mbunge ambazo alizitoa wakati wa kampeni kwamba atajitahidi katika kipindi chake cha miaka 5 kujenga ofisi za chama za kata. Kwa Mheshimiwa mbunge amekuja na matirio yote yanayotakiwa katika ujenzi wa majengo ya chama. Kwa maana kokoto, kuna nondo, kuna michanga, kuna sementi ambazo zinakamilisha kabisa majengo yale ya ofisi ya chama. Shabaha ya Mheshimiwa mbunge alikuwa anataka kipindi cha miaka 5 basi tuwe tayari tumejenga ofisi zetu za kata nzuri kulingana na hadhi ya Chama cha Mapinduzi. Muda ambao Chama cha Mapinduzi kimekaa madarakani mpaka sasa haipendezi kuwa na ofisi chini ya miti, chini ya mibuyu, chini ya miembe. Akaja na wazo hili la kujenga ofisi za chama ili sasa kukitoa chama kwenye mibuyu, kukitoa chama kwenye miembe na kuijenga ofisi ambazo wanachama wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi watakuwa wanajadili mipango yao katika ofisi zao za Chama cha Mapinduzi. Kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, kipindi hiki cha ziara Mheshimiwa mbunge wamefarijika sana, wamefurahi sana kwa kazi ambayo mbunge ameifanya, hususan katika utekelezaji wa ilani binafsi kuhakikisha kwamba anajenga majengo ya ofisi za Chama cha Mapinduzi.
Asante mwenyekiti. Tunaona kuna ilani binafsi ama tunasema utekelezaji wa yale ambayo waliyosema binafsi, lakini kuna utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tukizungumzia upande wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika miaka 5 hii, unazungumziaje?
Tuseme kwamba utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mafia ameifanya ni eneo la kipekee katika miradi yote ya kimaendeleo: maji safi na salama, elimu, umeme, barabara, amefanya vizuri sana sana sana, haijapata kutokea. Sisi wananchi wa Mafia tunamwombea dua kila kukicha Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe uzima, ampe nguvu na mitano tena aende akiendea katika utaratibu rahisi. Na tunaamini sisi kama Chama cha Mapinduzi, kama Chama cha Mapinduzi la Mafia, tutajitahidi kula zetu zote. Kipindi kama tutakuwa hai 25 tutakwenda kwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nini tunampongeza? Tunampongeza kwamba amekuwa rahisi kutoa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo Mafia, kwa sababu ya mbunge akinayompelekea. Yaani mbunge akimpelekea jambo, tukijadiliana huku kwa wananchi, mbunge akisema nilipeleka kwa mama, likienda utakuta linaleta majibu. Hivi ninavyozungumza hapa tulikuwa na matatizo kidogo ya umeme, kuna baadhi ya vitongoji tu, vitongoji kama 36. Hivi ninavyozungumza sasa hivi vitongoji vitakavyobaki kukosa umeme kwa kipindi hiki ni vitongoji 10. Vitongoji vingine vyote tumevipatia umeme. Shabaha, lengo hili lengo la CCM katika ilani ya uchaguzi wa CCM 2025 kwamba tutahakikisha vijiji vyote, vitongoji vyote na kila mwananchi pale alipo anawasha Umeme. Kwa katika eneo la umeme tumefanya vizuri sana. Katika jambo hili linatusumbua kwamba tunawezaje kupeleka umeme kisiwa cha Chole, kisiwa cha Juani, kisiwa cha Jibondo. Mama Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 3.2 kwa ajili ya kuvusha umeme kilomita 4 kwenda kisiwa cha Chole, kilomita 3 kwenda kisiwa cha Juani, kilomita 8 kwenda kisiwa cha Jibondo. Na tayari sasa mradi umeshavuka kisiwa cha kwanza cha Chole, tayari wananchi wa Chole sasa hivi wanapata umeme. Wale ambao walikuwa wanasubiri askirimu zijengwe huku kwenye kisiwa kikubwa wakanywe wakatumie kule, sasa hivi watu wanatengeneza askirimu pale pale walipo na shughuli nyingine zote ambazo zinahusu umeme. Bilioni 3.2 Mama Samia Suluhu Hassan ametoa. Kwa sasa Mafia ikifika 25, ile ilani ya uchaguzi ya chama ilivyoeleza vijiji, mwananchi pale alipo atawasha umeme kwa asilimia 99 tutakuwa tumekamilisha katika kisiwa chetu cha Mafia. Lakini la pili, mradi wa maji safi na salama. Hapa tunapozungumza Mafia kuna mradi wa bilioni 4.2 utakaohakikisha Kilindoni ambao ni mji mkubwa na maeneo mengi watu watapata maji na salama, maji safi na salama. Shabaha yetu katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kupatikana kwa umeme maji kwa asilimia 85 mijini na asilimia 90 kule vijijini. Tunategemea ikifika 25 ule mwelekeo wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi utakuwa umeelekezwa. Kwa kila sehemu ambayo unaiona Mafia ya miradi mbalimbali ya kimaendeleo, hususan ile ya mkakati, tunakwenda kuikamilisha kabla ya kufika 25. Kazi kubwa hii inafanywa na mheshimiwa mbunge wetu. Kwa kweli tumepata mbunge wa kipekee, mbunge mwenye maono, mbunge ambaye yuko tayari kufanya kazi na wananchi, mbunge ambaye pamoja na cheo cha unaibu waziri ambacho kinamfanya afanye kazi nchi nzima, lakini hajawahi kupunguza majukumu yake hapa Mafia. Yaani hatuoni kwamba kutokuwa ama kuwa naibu waziri tulitegemea labda atakwazwa na shughuli za katika jimbo. Hapana. Anafanya shughuli zake kwa wakati na kwa ratiba aliyoiweka, ambayo sisi chama tunaisimamia ratiba ile. Kwa sisi tunampongeza sana mheshimiwa mbunge katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, kwa kweli wanafanya vizuri sana. Juzi tulikuwa pale Kimbiji kwenda kuangalia kivuko cha pili cha MV Kilindoni 2 ambayo inajengwa pale Kimbiji. Mama Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 9.4 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko kipya cha Mafia ambacho tunategemea ikifika 2025 mwezi wa 6 kivuko kitakuwa kimekamilika. Kwa Mafia tutakuwa na kivuko viwili. Tena kivuko hiki ni kivuko bora zaidi kuliko hiki cha MV Kilindoni 1. Kwa sababu kuna eneo la kuweka maiti, kuna maeneo mawili tofauti ya mizigo, kuna mizigo ambayo haiwezi kuharibika na inayoharibika haraka imetengewa maeneo yao, lakini kinatoka kuchukua abiria 200 kama hivi kilivyo, hicho kitachukua abiria 300. Lakini hiki kinachukua abiria mizigo tani 100, hicho kitachukua mizigo tani 120. Shilingi bilioni 9.4 ametoa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa tunategemea sisi ifikapo 25 ile ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwa mama jinsi alivyokifanya kisiwa hiki kuna kisiwa cha kipekee, tutakuwa tumekamilisha utekelezaji wote wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kitu ambacho kinawafanya wananchi wa Mafia sasa hivi asilimia 98 sasa hivi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Yaani watu wamejenga mahaba makubwa na CCM kwa sababu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Sikwambii kwenye mashule. Nenda shule za Mafia kazitazame. Alafu vuka Mafia kazitazame shule za maeneo mengine. Shule ya msingi Mafia ni shule ya sekondari huko kwa msingini. Kwa kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa mbunge Omar Juma Kipanga, lakini kazi ambayo inafanywa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi niseme, tumeambiwa tusiseme mbunge mitano tena, lakini niseme kwamba anawajibika ipasavyo.
Anawajibika ipasavyo. Mwenyekiti, tukizungumzia kwenye upande wa utekelezaji wa ilani ya chama, naomba tubaki hapa. Ipi ilikuwa changamoto kubwa kwa wananchi wa Mafia lakini sasa tunaiona imeenda kutatulika?
Changamoto kubwa ya Mafia ni kuingia na kutoka. Yaani unapozungumza Mafia, maendeleo ya Mafia ni kuingia na kutoka Mafia. Kwa hiyo kutengenezwa kivuko cha MV Kilindoni tu, Mafia itachumpa kimaendeleo zaidi, kwa sababu itakuwa ni rahisi kuleta bidhaa za ujenzi, itakuwa rahisi watu kuja na kutoka. Idadi ya watu Mafia inavyoongezeka ndivyo pia maendeleo yanaongezeka. Mafia miaka 4 iliyopita sio Mafia ya leo. Tembelea majumba ambayo sasa hivi Mafia yanajengwa. Ni kwa sababu gani? Kuna urahisi wa dhana za ujenzi kuingia Mafia na kwenda kufanya kazi. Lakini pia biashara zimeongezeka. Biashara za wajasiriamali zimekuwa nyingi zaidi. Lakini kilimo ambacho tulisema zamani wananchi wa Mafia walimi, leo tunalima. Matikiti yanapatikana Mafia. Sababu kuna wageni wamekuja, wameona fursa ipo Mafia kulima matikiti, wanalima matikiti. Zamani tulikuwa tunaagiza kutoka Rufiji, sasa matikiti tunatumia Mafia. Kwa hiyo tatizo la Mafia ni kuingia na kutoka. Tukikamilisha kivuko cha Kilindoni tu, mimi nikuhakikishie miaka 10 Mafia itakuwa sio hii. Lakini pia tunapenda tuvitie pia utalii, kwa sababu kama tunakamilisha kivuko itakuwa ni rahisi kwa wageni kuja Mafia. Kwa hiyo tunaomba wawekezaji mbalimbali, Mafia bado fursa za maeneo mbalimbali ya kujenga mahoteli hapo, waje, kwa sababu kivuko tunacho, ndege pia tunayo, kesho kutwa tunaenda kufunga mataa.
Kwenye uwanja wetu wa ndege wa Mafia ambao ndege zitakuwa zinakuja masaa 24, tofauti na zamani ikifika saa 12 mwisho. Lakini sasa ndipo kufunga mataa kesho kutwa ya uwanja wote wa ndege, ndege zitakuwa zinakuja Mafia masaa 24. Ile hofu ya baadhi ya wageni kwamba naweza nikapata tatizo usiku nitatokaje Mafia, tunakwenda kulimaliza. Kwa sababu ndege zitakuja asubuhi, mchana, jioni na usiku, na hiyo yote ni fursa ya kukifungua kisiwa cha Mafia. Kama Mama Samia Suluhu Hassan alivyotoa ujumbe wake kwamba anakwenda kukifungua Mafia kuwa kisiwa cha utalii kwa kushirikiana na mbunge wetu wa Mafia ndugu yetu Omari Juma Kipanga. Kwa tatizo la Mafia kubwa ni uvuko, kuingia na kutoka. Kikikamilika kivuko cha pili, Mafia ni Ulaya hapa. Mafia ni Ulaya hapa. Tunawapongeza sana viongozi wetu. Hapa ni Ulaya kikikamilika kivuko cha pili.
Kwa kumalizia, mwenyekiti, tuzungumzie kwenye swala zima ambalo tupo nalo sasa, uandikishaji wa daftari la kupiga kura kwa wananchi. Tulizungumzie kwa ufupi na kuelekea kwa uchaguzi Novemba 27.
Sisi kama chama tumefanya uhamasishaji mkubwa sana kwa wanachama wa CCM. Na hivi ninavyokuambia hapa ninavyozungumza sasa hivi, nusu ya wanachama wetu wameshajiandikisha. Tuna wanachama zaidi ya 39,000 Mafia. Katika 39,000 watu 15,000 tayari wameshajiandikisha. Kwa hiyo tunategemea mpaka ifika tarehe 20 mwisho wa kujiandikisha tutakuwa tumeweza kuandikisha wanachama wengi zaidi. Na kazi ambayo tulionao sasa hivi ni nyumba kwa nyumba kwa mwanachama wa CCM kwenda kujiandikisha. Nyumba kwa nyumba kwa mwananchi mwingine aende akajiandikisha, kwa sababu CCM tunaamini katika demokrasia, kwamba kiongozi mzuri atapatikana katika misingi ya kidemokrasia. Na ndio maana katika uhamasishaji hatumwangalii tu mwana CCM, Mtanzania yoyote aliyefikisha umri wa kwenda kujiandikisha na kupiga kura aende akajiandikishe akapiga kura. Kwa hiyo sisi tunawasukuma wote kwenda kujiandikisha kwa pamoja. Tunategemea ifikapo tarehe 27 Chama cha Mapinduzi kitashinda vijiji vyote vya Mafia, itashinda vitongoji vyote vya Mafia. Mafia hakuna mpinzani. Mafia ni CCM na CCM ni Mafia.
Asante. Kwa kumalizia, toa wito kwa jamii, hususan kwa wananchi wale ambao wanasubiri kupitiwa nyumba kwa nyumba ili wakajiandikishe.
Natoa wito kupitia Haswa TV kwamba wananchi wote wa Mafia twende tukajiandikishe. Kitu pekee kitakachotufanya tuweze kupata viongozi bora siku ya tarehe 27 ni kwenda kujiandikisha. Na tunaenda kuwachagua viongozi wa vijiji na vitongoji. Ili tuwe na demokrasia pana kule chini, lazima tuwe na viongozi bora. Msingi wa uchaguzi wa vijiji na vitongoji ni kutengeneza demokrasia. Maamuzi ya wananchi huku chini yafanywe na wenyewe. Sasa wasipokwenda kujiandikisha, tukakosa kuchagua viongozi, yale maamuzi ya wananchi wenyewe pale chini katika matatizo yao ambayo yako pale watashindwa kuyatatua. Kwa hiyo tunawahimiza waende wakajiandikishe, kwa sababu uchaguzi huu viongozi hao tunaenda kuwachagua ndio hao sasa watakuja kutengeneza demokrasia pana zaidi huku chini ya ushirikishi kwa wananchi katika fursa zote za maendeleo ambazo zipo pale chini pale kwa wananchi wa kawaida.
Asante sana. Basi hadi kufikia hapa, mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, niweze kusema hatuna la ziada. Imani yangu umejifunza na umeona ambayo tumezungumza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Mafia. Sina la ziada, endelea kuangalia Haswa TV ikiwa ndio mara yako ya kwanza, gusa neno subscribe ili kila tunapoweka taarifa zetu uwe wa kwanza kupata notification. Asante.